Taarifa zikaja kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leo ndiyo watoka huko, anaingia mji wa Madina, watu wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na zawadi zao, wakiwa na furaha. Mtume anaingia na msafara wake ukiongozwa na wale companions wake, watu wanatoa vyao, wanaenda wanatoa. Mama Ghumaisa binti Milhan anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansar illa, hajabaki mtu yoyote kati ya watu wa Madina isipokuwa wote wameshatoa kila walivyo navyo. Wa inni la ajidu ma uthifuka bihi ghaira bni hadha, na mimi najikuta sina cha kutoa zaidi ya mtoto wangu huyu niliye naye hapa. Anakwenda Mama Ghumaisa, anaona mbona kila mtu alotoa farasi kwa kuwapa kampani wa Mtume, wale masahaba wa Mtume, huyu kaenda kutoa nyumba. Si mnakumbuka mpaka wengine walitoa wake wao, wanawaambia sisi tutawaacha wake walio na wake wanne watatu, yani wanne watatu, wanaambia sisi tutaacha mke wetu mmoja au wawili, tunawapa wale muhajirini. Anasema da, watu wote washatoa vyao. Kwa kwetu tungelisema washatoa viazi vile, majimbi nini, washaenda kutoa. Sasa amebaki mtoto tu, mimi na mtoto. Anambia ya Rasulullah, mimi nina mtoto tu aliyebaki, naye ni huyu hapa. Ana wakati ule Anas bin Malik ana umri wa miaka mingapi? 10 tu, 10 tu. Anamwambia ya Rasulullah, fakhudhuhu, mchukue huyu mwanangu, waliyakhdimhu kama shita, na nenda kamtumishe wewe kama unavyotaka nyumbani kwako. Hii nimeitoa sadaka mimi, huu ndiyo sadaka yangu mimi mwanangu. Kwa hiyo Anas bin Malik anatolewa sadaka na mama yake, anakabidhiwa nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anaijua thamani mama ya kwenda kukaa kwa mtume mtoto wake, anajua faida ya kutoa mtoto wake kwa kumwegemisha kwenye kitivo cha elimu ambacho ndicho ni Rasul, mtume ambaye ni mkombozi wa umma. Anatolewa mwana, anapelekwa kwa Mtume swalla sallam kupewa mafunzo. Baada ya kutolewa, Mtume sallallahu alayhi wasallama masaha ra'sahu biyadihi sharif, kaenda kumshika kichwa chake akawa anampakusa ile ya bashasha ile, ya hadha, ewe kijana, kitoto kidogo miaka 10 tu. Alikuwa ana nywele, ndo Waarabu wale, alikuwa ana nywele za mtelezo zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazichezea nywele zake. Anas bin Malik ana masaha biyadihi sharif, amekamata kwa mkono wake ile, anachezea nywele zake. Ya hadha, Anas bin Malik akaishi nyumbani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaishi naye Anas bin Malik kwa sababu moja, nataka pia hapa niseme, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ni Maka hadi Madina kadhalika ilikuwa ni nyumba ya vijana. Vijana wengi wamelelewa ndani ya mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kina Anas bin Malik, kina Ali bin Abi Talib. Tena Ali ndo kabisa akachukuliwa, kwa sababu alichukuliwa Ali Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amemchukua Saidina Ali kupunguza mzigo wa ulezi kwa baba yake mdogo, sababu alikuwa ni ndugu. Kwa pamoja. Kwa hiyo Anas bin Malik akalelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anapewa mafunzo sasa ya kitaaluma ya vipi awe, vipi aishi, anatakiwa kijana wa Kiislamu awe vipi, analelewa kwenye makuzi na maadili mema. Nukta hii msisahau, tuwapeleke watoto wetu katika vituo vyenye maadili, vituo vya kitaaluma, kama ni madrasa, kama ni mashule, tusiwaache wakatembea mitaani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake ambayo alikuwa anayatoa kwa Anas bin Maliki, huwa wakati mwingine anakaa anamwambia, ya Unais. Unais maanake ni kitoto kidogo, unajua kilikuwa kidogo sana, kwa hiyo wanakidogesha, si kukidogesha kwa dharau, sawa, sio kukidogesha kwa dharau. Kuna yale majina yale fulani ambayo ya kimatani zaidi tunayoitana. Kwa na Anas bin Malik akaitwa Unais, kijianasi yani kile. Anamwambia, na hapa pana mafunzo muhimu kwa watoto wetu pia tunaweza tukawapa. Anaambia, in qaddarta an tumsi wa tusbih wa laysa fi qalbika ghishun faf'al. Ewe mwanangu we Unais, in qaddarta, endapo utajilazimisha kuweza, an tumsia wa tusbih wa laysa fi qalbika ghishun, ukaishi asubuhi na jioni hujamfanyia ghushi mtu yoyote, hujamdanganya mtu yoyote, wala hujamfanyia khiana mtu yoyote, faf'al ya ibnaya, fanya mwanangu hivyo. Tafsiri yake anamwambia usiwe mzembe wa kudanganya watu. Tuko pamoja? Usiwe mzembe wa kuwafanyia ghushi watu, ni swala baya hilo. Tume anasema man ghashana falaisa minna, si ndivyo? Anayetuhadaa sisi si katika sisi huyu. Kwa anamfundisha maadili. Kitoto kidogo miaka 10 kinaanza kujengwa athari na uharamu na ubaya wa kufanya ghushi na kudanganya. Moja. Mbili, anakaa anamwambia ya bunayya, ya bunayya. Siku zote linapotumika neno ya bunayya, mufassirina wanatuambia hadha nidaun lutfi, huu ni wito wa upole unaoonyesha mapenzi baina ya muhitaji na muitwaji. Yani ni wito wa upole unaotoka kwenye mapenzi, kama ni ya mama anapomwita mwanangu, kama ni ya baba anapomwita mwanangu we. Hii inaitwa nidaun lutfi, kama kule kwa Luqman anapomuhusia mwanae ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf, simamisha swala mwanangu. Ni mapenzi yanayotoka baina ya baba na mtoto. Na Mtume anamuita Anas, ya bunayya, mwanangu we Anas we, sijakuzaa lakini ninakulea. Na hapa pia tunatakiwa tunaolea watoto, tuwachukue watoto kama ni watoto wetu. Mtume swalla salama hakumbagua Anas, amemchukua kama ni nani? Mtoto wake. Anamwita ya bunayya, ewe mwanangu. Idha dakhalta ala ahlika, utakapoingia nyumbani kwako, nyumbani kwenu huko, fasallim, aza kusalimia, toa salamu. Basi hata nidaa hii, maneno haya hatuwezi kweli tukawaambia watoto wetu majumbani. Hatunaweza wazee wangu, au vipi? Tunaweza eh? Tunaanza hapo, tunakaa na watoto tunaambia, sikiliza, Mtume alikuwa anawafundisha watoto wake, hata wale wa kuwalea, wakiingia majumbani anawaambia fasallim, salimia watu.
Kwa nini salamu? Anamwambia faida ya salamu, yakun barakatan alaika wa ala ahlika, kusalimia ni baraka kwako, kunaleta baraka kwako, lakini kunaleta baraka kwa nani? Kwa familia nyumbani. Ya bunayya, mwanangu we, mambo mawili tu haya leo ninayokupa, fahamu kwamba inna dhalika min sunnati, hiyo au mambo hayo ndiyo mwenendo wangu. Wa man ahya sunnati, na atakayehuisha mwenendo wangu amenihuisha mimi huyo, na atakayedharau mwenendo wangu kanidharau mimi. Anafundishwa nani? Anas bin Malik. Tunaweza kwenda kuleta mabadiliko ya watoto wetu kwa mafunzo madogo madogo tuliyoyapata hapa, lakini pia tunaleta mabadiliko ya mafunzo kwa kuwapeleka watoto wetu katika nini? Maeneo ambayo taaluma zinapatikana. Tunaishi katika wakati mgumu sana kwa watoto wetu. Tunaishi katika mazingira magumu sana kwa vizazi vyetu. Tusipokuwa na juhudi binafsi, watoto watatutoka sana. Si mnaona hata hapa tumezungurukwa sasa hivi. Haya mazingira sio bure, yana athari sana endapo hatutawatengeneza watoto wetu kukabiliana na mazingira kama haya ya kitalii katika ukanda wetu huu. Kwa hiyo the only way ya kuweza kuwadhibiti watoto wetu, kuwatengeneza na kuwajaza maarifa ya taaluma kwanza ya kujua dini yao na kujua dunia yao kwanza, ili utalii na mazingira mengine ya wageni wanaokuja na utamaduni wao usiweze kuwaathiri wao. Kwa pamoja, kwa tujue hili ni mapambano baina yangu mimi. Nimesema kwamba tukiondoka hapa sisi ni maagenti wa socialization, wa kwenda kuleta ustaarabu huu katika jamii yetu. Bado dakika 8. Ninamalizia kwa dakika 8 kwa hichi. Nukta nyingine tutaziacha. Our action. Jambo la 4, namna ya kujibadilisha kitabia sisi tuliomo humu kwanza. Sawa? Kule tumesema kuwabadilisha watoto wetu, sasa hapa kujibadilisha sisi wenyewe, ili mabadiliko yetu yalete athari kwa wale ambao wapo nyuma yetu wanaotuzunguruka. Mabadiliko yetu yalete athari, yani da'wa zetu zilete athari kwa wale ambao wanatuangalia ima kwa uzuri au hata kwa ubaya. Tafsiri yake ni kuweza kuchange action, kubadilisha matendo yetu kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri. Na hapa nataka nitoe kisa kimoja ambacho ni muhimu sana, tuone namna matendo ya Mtume yalivyobadilisha watu ambao walikuwa wanamuangalia Mtume kwa jicho baya. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi alikuwa kabla ya kuwa swahaba alikuwa sayyidi qabilatu ad-Dawsi fil jahiliya, alikuwa ni bwana wa kabila la Daus ambao lilikuwa linaishi miji ya Teham nje kidogo ya Makka. Tufail ibn Amr ad-Dawsi kwanza alikuwa ni bwana mkubwa, ni kiongozi wa kabila la Ad-Dawsi. Tufail kabla ya kuslim alikuwa yeye ndiyo main controller wa all society ambayo ilikuwa inawazunguruka, ni mdhibiti mkuu wa jamii ambayo ilikuwa inawazunguruka. Tufail kabla hajaslim alikuwa yeye ndiye anayewalisha watu wa kijiji kizima. Kwa mfano tunaita hii Kidoti, Tunasema kwamba anawalisha watu wa Kidoti nzima. Tufail kabla hajaslimu, yeye ndiye ambaye anawajenga uimara vijana Makureshi, anawapa zana za kivita, anawaambia kwamba nyinyi ndiyo vijana ambao wa kutulinda sisi, kama ni wazee wenu, kama ni kabila lenu. Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Tufail alienda Maka, alitoka katika mji wao wa Teham akaingia Maka. Wakati anaenda Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada zao, na ibada za wakati ule hajaslimu ni ibadatul asnam, kwenda kuabudia nini? Masanamu. Anaenda anaingia Maka. Maka ni imejaa fitna ya kufitinishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufitinishwa wale ambao wamemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo anaingia, ilikuwa imani kuidhihirisha inakuwa shida. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakula kichapo kina Bilal bin Rabah, tunaelewana vizuri? Kwa anapigwa, anasema ya Allah. Anaingia mule, ni zama hizo, ni zama za mapigano, za mapambano ya kiimani baina al-kuffari wal muslimin, baina aqidatul islamia wa aqidatul kuffar, baina ya itikadi ya Kiislamu na itikadi ya Makureshi ya makafiri. Anaenda taratibu, anaingia Makka, anasema lamma qadimtu Makka, nilipoingia mimi Makka. Anaingia Maka, anapokelewa na kina Abu Jehel, kama na wao ni sayyidul qabila Quraish, ni bwana wakubwa wa makabila ya Kikureshi kule. Wanampokea Tufail ibn Amir ad-Dawsi, wanamwambia tarahabu bihi, yani wanamkaribisha Tufail kwa makaribisho yaliyo mazuri, wanamweka kitako, wanamwambia ewe Tufail, innaka qaddamta biladuna, umekuja katika mji wetu ewe Tufail, umetoka kwenu huko katika miji ya Tiham. Wa hadha ar-rajulu yaz'umu annahu nabiyyun, na huyu kijana unayesikia anayejidai kwamba yeye ni mtume. Kijana huyu nakupa habari zake. Wamemweka yeye bwana mkubwa, kawekwa na kabineti ya mang'enge wale wa Maka wale kina Abu Jeheli wale kina Amr ibn Hisham wale, wamemweka kitako, naambia bwana wewe ni mpya hapa Maka. Kuna huyo kijana unayemsikia anayedai kwamba yeye ni mtume, ana balaa. Balaa gani? Qad afsada amrana, ameharibu mambo yetu yote hapa mtaani. Nani anayeambiwa ameharibu? Nani ameambiwa ameharibu mambo? Kwa hiyo Tufail anahadithiwa na mang'enge wa Maka, huyo mtume huyo anayejiita mtume huyo, kitoto tumekilea wenyewe, tumekifuza wenyewe, tumekipa amana, lakini leo kinajidai mtume. Qad afsada amrana, ameharibu mambo yetu yote. Anaambiwa tahadhari, usimkaribie. Wamazzaqa shamlana, amechana chana tamaduni zetu hapa. Tamaduni zetu tunaenda kuabudu masanamu, tunaabudu jua, tunaabudu miti, tunaabudu hiki na kile. Yeye yote amesema haya ni haramu, hayafai. Nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kumbuka Mtume anaanza kupatiwa ugumu huku kurahisishia wewe njia hii, ndio leo tunaitwa Waislamu. Washattata jamaana, na amevuruga kabisa koo zetu. Hapa tulipo sisi hatufahamiani, Koo hii haifahamiani hii, mkubwa hamfahamiani na mdogo, huyu na hapa mimi nilipo au hapa sisi tulipo tunagombana na ami yake huyu, tunamwambia ami yake hichi kitoto kikorofi tukiue, lakini ami yake anasema anamlinda mwenyewe, anasema sitoruhusu mwanangu kutoka mikononi mwangu mkamdhuru. Mnakumbuka namna walivyomfanyia hujuma sana Mtume, liyaktuluka au yukhrijuka au anasema kwamba wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru llahi wallahu khairul makirin, namna walivyomfanyia njama Mtume swalla sallam. Kwa hiyo amepewa maneno hayo, basi anaambiwa Tufail, wa nahnu nakhsha, na sisi tunaogopa sana ewe Tufail, an yahilla bika ma halla bina, yasije yakakufika yale yaliyotufika sisi hapa. We mgeni hapa, tunakupa tahadhari na we usije ukaingia kwenye anga zake yakaja yakakufika yaliyotufika sisi. Sasa kwa hiyo, fala tukallim hadha arrajul, usiseme naye, usisemeshane naye. Lakini pia vile vile wala tasma'anna minhu shay'a, wala usisikilize kitu chochote atakachokisema wewe. Wewe umekuja hapa, umekuja kwa shughuli zako za umra, yani za kuja kufanya nani? Kuja kufanya yani umra yako wewe ya kuzuru makao, yani masanamu, fanya ibada zako ukesha uondoke. Fa inna qawlahu kasihri, kwa sababu maneno yake kama ni uchawi kabisa. Akisema ukimsikiliza umekwisha. Yufarriqu baina alwalad wa abi, huyu kijana anatenganisha baina ya mtoto na wazazi wake, wa baina al-akhi wa akhi, na baina ya kaka na ndugu, wa baina zawjati wa zawjiha, na baina ya mume na mke, kwa maneno yake. Usimsikilize. Haraka haraka Tufaili anasema niliyapima maneno yao nikayasikiliza. Lamma ghadautu fil masjid, nilipoingia msikitini sasa kwenye Kaaba kwa ajili ya kwenda kufanya zile ibada zetu za masanamu. Wakati huo Kaaba haijakombolewa kwenye mikono ya Waislamu Kwa bado mijisanamu imo, watu wanaingia. Mtume swalla sallam anasubiri watoke wao kufanya ibada zao za masanamu, ndiyo aingie yeye kwenda kumwabudu nani? Allah wahid. Tuko pamoja? Kwa hiyo anasema yani nilipoingia msikitini mimi nikamkuta huyu Muhammadi yuswali ghaira salatuna, namwona anaswali sio sala zile zetu tulizozoea sisi. Najua sisi tulosoma kanisani, kwenda kusali kwenye kanisani, yani kuna raha sana, wakati mwingine utacheka. Wao washazoea kwenda kunyenyekea hivi, au kama ni kwenye sanamu waende wakalisujudie huku wawe wanafanya maombi. Nimesoma kanisani miaka hii mitatu, kwa hiyo msishangae, najua ibada zao vizuri. Sawa? Yusalli ghaira salatuna, anasali sala isiyokuwa yetu. Wayataabadu ibadun ghaira ibadatuna, na anafanya ibada zisizokuwa zile tulizozizoea kwetu sisi. Hili likaanza kunipa mshangao mimi, anahadithia Tufaili. Kwa hiyo hili likanifanya mimi nimsogelee huyu niliambiwa nisimsogelee. Yakaanza kumwathiri ile ibada ambayo ndo zile nilosema ibada zetu, matendo yetu yaanze kuleta athari kwa watu ambao hata waliokuwa na chuki kwetu. Anasema vipi? Nikaanza kumshogelea mimi taratibu, nikamsikiliza. Wahazatni ibadata, ibada zake zikaanza kunitingisa sasa, mbona kama zinanishawishi shawishi hivi? Mmenielewa vizuri? Tena anasema wawajadtu nafsi adnu minhu shay'an fa shay'a, nikajikuta nafsi yangu taratibu inavutiwa taratibu, kila nikimkuta vile mwenyewe anaswali, mbona vile ninapomkuta katulia, Yeye haendi kwenye yale mambo ambayo kiakili tunayaona kwamba haya mbona kama yanaingilika akili. Sisi tunaenda kuabudu Mungu wa tende. Tende wenyewe tumeenda kuitoa sisi kwenye mtende tukatengeneza Mungu. Tukiumwa na njaa tunatoa baadhi ya tende tunakula. Mungu analiwa kweli? Lakini yeye Muhammad katulia, haabudu kitu, hatuna tunachokiona anachokiabudu. Mbona kama mimi ninavutiwa? Yeah, sihiri imeshampata ile aliyoambiwa kwamba matendo yake ni sihiri. Kwa hiyo anasema nikamsogelea mpaka nikajikuta sasa, hata asbahtu qariban minhu, mpaka nikajikuta sasa nipo chini yake. Wakati ule sio tunaweza tukasema yuko kwenye nguzo kule kwenye yani turubali la kina mama, mimi niko nikajisogeza nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, mpaka nikajikuta niko chini yake sasa. Fasami'tu kalaman hasana, nikayasikia maneno mazuri anayoyatamka mle ndani, anayoyazungumza taratibu Muhammadi. Wa qultu fi nafsi, nikaanza kujisema sasa nafsi yangu, bora Mungu angelinipoteza mimi tangu huko kuliko hapa leo ni mamoja ya kuta haya. Kwa nini nimechelewa kuyajua haya kwake huyu? Lakini anasema fama yamnauka, yani tena anasema anajilaumu sasa. Tufail amekamata kichwa chake, anaanza sasa kusema innaka rajulun labibun, wewe ni yani wewe Tufail, anajisema wewe Tufaili ni mtu ambaye mwenye akili, kwa sababu Tufail alikuwa ni jitu lenye akili, linaongoza kidoti nzima hii mfano. Kwa hiyo anaongoza jamii nzima, anasema kwamba anajilaumu sasa, kwa nini mimi nimechelewa kumjua? Mimi ni mtu mwenye akili. Lakini pia vile vile anasema siwezi kufichikana mimi kitu chochote kibaya ninakijua na kizuri ninakijua. Fama yamnauka an tasmaa ar-rajulu ma yaqul, kipi kilichojizuia mimi kwa muda wote nisisikilize kijana haya anayoyasema? Kiwa anachokisema ni cha kweli ninamkubali, na anachokisema kama ni cha uongo si nitakataa tu. Akaondoka akaenda chini sasa, akaweka magoti mbele yake. Sasa angalia alivyovutiwa mpaka sasa yuko chini ya magoti yake. Faqala, akasema kumnisemesha Muhammad, ewe Muhammad, inna qaumaka, watu wako wahimaka hii walinizuia mimi nisiseme na wewe, wakaeneza sifa mbaya kwako, wakanipa majina kwamba wewe ni sawa na mchawi kwa maneno yako. Mbona nakuta maneno yako ni tofauti? Fa'arid alayya amraka, hebu nihadithie sasa jambo lako wewe, nihadithie. Mtume akasema ndo fursa hii, ndo fursa hii. Akajimwaga, inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mtume, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa ana nasihun amin. Akataja sifa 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 sifa. Baada ya kutaja sifa zile akamwambia, fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsanu minhu, sijawahipo kusikia maneno mazuri zaidi ya haya, wala sijamuona mtu muadilifu zaidi ya wewe. Fabasattu yadayya bibai'atan, nikanyoosha mkono wangu kumpa Muhammad kwa ajili ya kumpa bai'a. Bai'a maana yake kumuunga mkono. Washahidtu, na nikashuhudia mimi na nikatamkishwa shahada, nikatamka shahada, wa aqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikatoa shahada mimi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Huyu ni Tufail. Fa aslama, akaslimu Tufail.
Kwa matendo ya nani? Mtume swalla sallam. Kwa kauli za nani? Mtume swalla sallam, zilizokuwa njema. Hatukani. Vijana msitukane. Balehe zinatupelekesha sana za elimu. Elimu zetu zilete mabadiliko ya watu, wavutiwe kwa matendo yetu. Tuko pamoja Waislamu? Kama ni Waislamu, aonekane mtu anajifunza, akimuona shekhe fulani awe na furaha na bashasha, kaona mtu mwema, mtu mpole, mtu ambaye tunazungumza tunasikilizana, siwe mtu wa kukimbilika. Baada ya hapo Tufaili akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nishakaa nawe muda mrefu sana, kwa muda wa takribani miezi kadhaa nipo hapa sasa, kilichobaki nipe hidaya. Kwa lugha ya kwetu tunaita nipe hidaya. Sasa nataka ondoka, narudi nyumbani sasa, hebu nipe taa, nuru, naenda kusema nini huko? Anamwambia nijalie basi niwe na nuru basi ya macho yangu, nikifika kule nikizungumza na watu waniitikie, wanisikie. Akamwombea dua, akamwambia, yani akamwombea dua njema na kuombea kwa Allah ajalie nuru ya macho yako na nuru ya masikio yako na nuru ya ulimi wako, ukizungumza, ukiangalia watu, ukiwasikiliza watu, kuwe na athari ya yale yote ambao unawasikiliza. Tufaili akaondoka akarudi. Wa mwanzo kwenda kukutana naye ni baba yake. Kukutana na baba yake kampa mawili matatu. Baba anamwambia dinu kadini, dini yako wewe mwanangu ndiyo dini yangu hiyo, nami tayari. Akaanza kumpata nani? Baba yake mzazi. Akaenda kuzungumza na mke wake, mke wake tena anamwambia mke wake, mimi nimekuwa moja mbili tatu, ukitaka kubaki na mimi sawa, ikiwa hutaki itabidi kuanzia leo iwe ni ahlan wa sahlan. Mke wake anamwambia dini yako ndiyo dini yangu mimi. Wa pili huyo akatoka akaenda kwenye jamii kuzungumza nayo, azungumza na wale vijana wote alioandaa ambao alikuwa anawalisha wote, wanaenda kubwaga silaha kwake. Tufail ibn Amir ad-Dausi anakikomboa kijiji chao na kinakuwa ni Waislamu pure kabisa kwa athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tusiathiriwe na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wallahi, ukisoma sira ya Mtume ni tosha kuwa ni usuli ya da'wa zetu na vipi tunatakiwa tuwe. Ndugu zangu Waislamu, nimetumia takribani muda wa robo saa sasa tangu nimevuka muda. Mambo manne yatoshe kwa leo katika haya ambayo nimeyazungumza. Kama nilivyosema kwamba maudhui madha ba'dal i'tikaf, kipi tunatakiwa sisi tukakifanye huko mtaani baada ya kuondoka hapa kwenye itikafu. La kwanza tukasema kwamba lazima tukachunge wakati vizuri, lakini la pili tukafanye ikhlasi ya matendo yetu. La tatu tukasema tuende tukasimike athari ya taaluma kwa vizazi vyetu, ambavyo yani watoto wetu kuwaingiza kwenye madaris, kwenye shule ambazo kwa ajili ya kwenda kupata taaluma ya ukombozi wa dini yao na dunia yao. Na jambo la nne ni kwamba kujibadilisha matendo yetu kwa ajili ya kuleta athari ya jamii tunazozizunguruka, ili Uislamu taratibu, tabia taratibu zibadilike katika jamii zetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul.